Sasa ndio mimi nilikuwa najiuliza swali hapa. Inaanzaanzaje anko atoke nyumbani aje kunitafuta huku? Kwema? Yaani nilipokuona tu nikajua kaptana namwambia Aisha. Hapa. Kuna kitu. Kuna kitu. Anko, wewe umesema kweli ni siku ya leo ila bado siku ya leo haijaisha. Cha kwanza hicho. Aha. Cha pili, wewe ungemtafuta kwanza Idrisa. Sawa? Alafu nimesikia kwa jana umefika kwa Idrisa ukamtibua kama nini kama nini, mimi sijui.
Hapana kumtibu, nilimpiga tu viwili vitakatifu.
Au kumpiga. Hawezi kumpiga. Anko nakufahamu vizuri.
Tunafanya hivi. Mimi naondoka. Alhamdulillah nimekuona. Naenda. Kesho asubuhi nikaone karatasi.
Sema niulize. Eh?
Nione karatasi kesho asubuhi. Hati lazima ipatikane.
Kuna kitu nashinda kuelewa anko. Sawa. Na kitu nashinda kuelewa ni kutoka kwako. Anko, kwanza nisamee. Cha kwanza nisamee, kama nitasema vibaya. Ehe. Anko, wewe karatasi ni za babako, wewe babako mzazi ama karatasi ni za baba yetu si mzazi? Acha nikufafanulie vizuri hapo. Yaani vipi? Mahari hivi vitu vi mashamba nini hizo watu nazo nani? Ni za kwako au ni za kwetu sisi? Eh, anko. Maana lile shamba pale chini umewahi kuliuza, kulinani kuliuza. Na mama akatuambia ni mjomba.
Inatosha. Inatosha. Kitachofuata
Haujanijibu.
ni nusu final.
Anko, mimi unitishi bana.
Hello.
Anko, eh? Muda mwingine usio hakuna jelewa lakini anko. Eh? Vitu vingine hakuna jelewa anko. So nipigie sana na kuna kitu kibaya nimekwambia hapo.
Nimeshaongea tayari.
Ah, mimi nakuteta unitishi sasa kwa taarifa yako sasa.
Basi utakoma.
Anko, mara anko. Sawa, tu fresh basi unanionea? Fresh.
Mimi narudi.
Tena nimesha kwa damu yako bado imeshaganda. Yangu inachemka anko. Ipo shuta tibwana fresh tu. Eh, jifanya nisahau. Tunakuheshimu, nataka kunichukulia hapo, si ndio hivyo?
Na uko na bahati yako.
Ah, anko nipige, mimi nipige basi. Wewe nipige basi.
Na kusikia na harufu ya bangi.
Ah, wewe nipige basi, mimi wewe nipige basi.
Ulituchekesha,
Wewe usingekuwa umevuta bangi wewe sasa hivi.
Ah, mtolee kule vile.
Ningekuonyesha.
Tena anko mimi wewe nenda kumwambia Idrisa mimi. Ipo siku nitakuvulia heshima vizuri na kuvula kabisa heshima vizuri. Unakuja kwa uzuri, unakuja kuharibu mwisho.
Ulitucha, oh mama we, yeah. Mama yetu umetoweka, tulikupenda sana, oh highway, na dunia yote imezimika, hakuna tena mwanga na machozi yanadondoka, mioyo inalia. You are better go, better go. You are better go, better go. You are better go.
Sasa Kateba, muliamua mwe wote mko na staili moja ya nywele au vipi? Kateba, mwambi aelewi vizuri, mwambi.
Abola bobo andine nugwe tukile muntu umozi togo ugwe wasuka nzwele nuine nikile na nzwele oboni.
Anafurahi. Anafurahi.
Aye, anafurahi hapo. Waboga boga eh?
Anaelewa mzuri sana lugha yake.
Ndio.
Sasa hii lugha mimi nitaijua. Ai, mwe kosa mnanitetaga.
Sio hivyo mjomba, atukutete.
Do.
Eh?
Bebe bebe. Da. Mjomba.
Naam.
Kuna kitu mimi kinanivuruga akili.
Kitu gani tena hicho?
Tufanye nini mjomba kwa ajili ya jambo letu liongoke?
Swali yako mjomba. Najua kusema kwamba mjomba ni kile wa Molome Togo. Andi kumuungwa Kamango Prosper oine. Sawa. Na lazima tupate udhaifu wa mtu mmoja kati yao. Hey, obobo. Ungwa obobo.
Ah! Ile ni wazo nzuri. Usininyonge sasa. Unanichanganya? Sijui hii akili ulitoa wapi? Hata baba yangu alikuwa na akili kama hii. Lakini wewe unamzidi kidogo tu. Ufupi. Nashukuru sana.
Asante sana.
Lazima tukifanyie kazi. Hapo sawa. Kama ulifikiria, ulianzaje kuwaza kitu kama hiki?
Ni jambo rahisi tu mjomba.
Baba Rama.
Kateba lazima aanze kulima.
Baba Rama, mnapanga nini hapa?
Mke wangu, swali gani hiyo? Na umesikia vizuri sana naongelea kuhusu Kateba hataki kufanya kazi. Anataka tu yeye ni kuikala anakula. Mwanaume ni kazi.
Nakufahamu vizuri tena sana. Uko na jambo lako nataka kifansa.
Unaona? Yaani watu wanaongelea mashamba yana jambo. Kwani shamba sio jambo mke wangu?
Haiko shamba,
Yaani mke wangu unataka kuniambia shamba sio jambo?
haiko jambo. Bomu ikibomoka tutaijua yote. Mume wangu, chakula iko nje.
Lakini mke wangu ananifikiriaga vibaya huyu.
Mwanangu.
Mwambie Kateba twende tuanze tu.
Kateba, twende tandi tulie bogale kokono. Ungwa. Vatandi.
Sauti yako bado ipo, ila kwa nini hukusema kama kuko Beranko ule,
Ulipita? Ishi.
ila kijijini unatamba skendo, jombangu na kamangu wanaficha siri, oh, utajutiaga kwa mabaya yote, chanzo ni wewe. Beranko, you are Beranko,
Alafu wewe Rama wewe.
Baba.
Wakati mamako anaongea kuhusu chakula au kusikia?
Tunamalizia, tunakuja.
Ingia kwanza ule.
Baba, twende kwa tulie chakula. Nakuja baba.
Umemwambia? Twende naye.
Twende tulie Kateba. Waisha baba tule.
Yaani mnafanya pole pole hata jirani anakuja.
Beranko, utajutiaga, siri itafichuliwa na lubanga banga ni nani? Beranko.
Aisha. Aisha.
Abe.
Fyafya. Yaani wewe unakuja nyumbani afu unakuacha kiwanja kweli hivi, si ndio hivyo? Ona Aisha, msiteni zingua wewe. Wewe sina mpango ulikosa wewe. Hapo mpango ule pale vile. Unaokalisha majani afu majani tunaacha pale pale vile kuliko pacheta ng'ombe majani mpango unatupia pale pale. Kunitibua saa. Na utakula mjomba wako anitibua kule vile.
Tukaniko ndani niko na
Mfuka kibavu wewe.
Mbona nyewe mnafunga funga sura nini? Huyu Mustafa kwa wapi? Niite naye. Alafu mnaikaka tu funga funga sura sura tafikiri ni bunyani. Ni vipi? Mustafa! Njoo.
Ule beranko, ila kijijini
Nini tatizo? Mbona uko hivyo?
Ah, brother, ongea na mjomba wako sawa? Sitaki kesi mimi, sitaki kesi.
Hapo hapo kwa mjomba wenu, hapo hapo. Maana amenichefua huko.
Ah, ndio kwamba sio wewe usimwambia kata kuchefua wewe fresh, mimi sitaki mimi.
Maana amenichafua. Alafu nikuulize swali. Hivi swala la hati ziko wapi?
Kaka usitaki kunitimua sasa sawa?
Mimi nimefuata hapa swala la hati tu.
Sasa wewe acha tukustafu mimi ndani.
Hivi nani alikuwa anaishi na mama hapa?
Tukustafu ndani.
Nani alikuwa anaishi na mama?
Ah, nakula swala tukustafu.
Hivi nikuulize swali, mama angefariki bila kuachia hati?
Eh?
Mama angefariki bila kuachia hati?
Aha, ngoja unamaanisha nini?
Yaani nyinyi mmefika hatua ya kuficha hati. Hata mimi kaka yenu.
Sikiliza brother, nikwambia sasa, unaona pia usitaki kunizingua sasa sawa?
Baba, nami nimechefuka vibaya.
Umesha fresh basi fanya basi.
Baba, usitaki kunitisha.
Ah, wewe zingua nini?
Wewe ni mdogo.
Ah, wewe zingua basi basi.
Wewe ni mdogo baba. Wewe usinitishe.
Sawa.
Hati ziletwe.
Kaka kwanza kaka.
Kwa taarifa yako hacha ziji chochote kile brother.
Hati ziletwe. Wewe umejifanya umekuwa.
Acha uchumba bwana, wewe mwanamke bwana.
Wewe umejifanya umekuwa.
Sawa. Wewe kama
Wewe nimekulea kwanza mwanzo mpaka sasa.
Kaka basi kaka, basi kaka.
Wewe hey,
mjomba, nakuheshimu sana brother, sawa?
Kaka basi kaka, basi
Nakuheshimu ndugu yangu, sawa?
sijawahi
basi kaka.
Ah, sio kwa unijui, unanifahamu fresh.
kuzungumza na wewe vibaya. Sijawahi kuzungumza na wewe vibaya.
Unanifahamu fresh brother, sawa?
Baba, baba unitishi lolote. Wewe unitishi. Wewe ni mdogo.
Ah, fanya hivi, fanya hivi, sawa? Unafanya aje kwa mfano?
Wewe ni mdogo. Wewe
Sawa. Kunitisha unitishi fresh tu nini mbona sawa?
yaani wewe umekuwa.
Na ukitaka uchumba fresh tu, sawa?
Yaani wewe umekuwa.
Ah, sio kukua nimeshakuwa kufanya ishara unitishi ndugu yangu, sawa?
Yaani wewe umekuwa kubishana na mimi. Wewe kama ni kaka yako. Baba, leta hati.
Nakwambia hivi, nakwambia yani bahati yako mke wako hapo.
Baba utaleta. Yaani mimi sitoki hapa bila kuleta hati.
Au brother, sawa? Fresh mama, fresh.
Wewe nakujua vizuri.
Unasikia brother, sawa? Kwa hiyo fresh tunakuheshimu kwa sababu ya mke wako umeshazaa, umeoa, sawa?
Baba. Yaani wewe umekuwa sasa.
Ila sio kwa sio unifahamu, unanifahamu fresh.
Wewe umekuwa.
Ah, sio tunakuwa.
Wewe umekuwa. Baba wewe umekuwa.
Unatakaje? Ah, unatakaje?
Wewe umekuwa.
Ah, unatakaje?
Aisha toka hapo. Wewe Aisha, pisha hapo.
Bongo tule hapa hapa hivi. Brother, nitakuzingua sio mgeni kwako.
Baba, wewe nitakuvunja miguu. Wewe nitakuvunja miguu baba.
Ah, subutu.
Leta hati hapa.
Sasa kwa taifa acha au pati.
Leta hati. Wewe, wewe.
Inakuwa pati. Wewe nakwambia mjomba kumanina zake. Ati apati ni apati fresh.
Wewe. Yaani wewe umejiona mpaka unamtukana mjomba, sio?
Na mtukala kumanina zake tena fresh tena mwana.
Yaani wewe hati umezulumu, afu unamtukana mjomba.
Baba kuzulumu nimezulumu na maki nazo kila kitu maki nazo.
Baba, baba, unaleta hati.
Ila baki tunaona basi.
Baba utaleta hati. Wewe, wewe, wewe.
Ah, kona nyama moshi fresh. Nyama moto.
Yaani unaleta hati.
Wewe nyama moto tuone.
Beranko, you are beranko, beranko, you are beranko, beranko, you are beranko, beranko, you are beranko. Sauti yako bado ipo, ila kwa nini hukusema kama kuko beranko ule beranko, ila kijijini unatamba skendo jombangu na kamangu wanaficha siri
Kamango. Kamango njoo, njoo.
Shikamoo mami.
Hii inaniingia kumacho hii.
Kuna nini?
Wewe.
Kuna nini?
Kila kitu kiko baridi barida. Barafu. Sosiso. Umefanikiwa. Ile wapuuzi hawa.
Bobi.
Zile mbuzi hizi, zile panya.
Ungwa. Babo babele banza kotongola na koko.
Wanapigana. Pigana mangumi, mangumi, mangumi.
Idrisa na Mustafa batongolana.
Atakula kuku leo.
Ukulya nkoko lelo Kateba. Ungwa.
Ndakula kuku.
Ukulya nkoko.
Asante. Asante bwana.
Anapendaga kuku. Na leo lazima apate suruali nzuri, shati nzuri na kiatu.
Mungu na baraka.
Ukungwa Kateba.
Ewa ni Mungu na baraka kabisa.
Ukile na suruali za.
beranko, you are beranko, beranko, you are beranko.
Siaka siri itafichuliwa na lubanga banga ni nani? Bei yako.
Oya.
Shimani kwanza.
Unasema mwanapiga kiboro nini?
Wewe.
Tunajua mimi nani wewe?
Bro, wewe.
Tunajua mimi nani?
Kwani wewe ni nani?
Oya.
Mwatilie.
Upetana
Unasema.
Mwacheni bwana.
We kijana.
Huyu mtoto huyu hana adabu.
Mama mjomba.
Kijana. Unataka kuua? Eh?
Hapana mjomba.
Oh, uwa.
Mjomba, hapana.
Hatuui.
Unajua mjomba, hatutaki kuua.
We, na burefu yako unataka katoto ka hivi?
Hata brother, huyu mkosa unaona ananipiga na kumguu, unasikia? Mtu anivunjia kinga.
Ah! Ah! Mtoke hapa.
Tena mjomba. Wewe mtoto wewe. Tena unafanana tena
Kwanza ndio alituanza.
Huyu mtoto anazingua.
mtoto anafanana kachawi yaka.
Kacha alishakuroga.
Oya, shauri mtoto, oya.
Ashakuroga.
Huyu ataomba msamaha.
Angalia.
Da.
Uchawi wako kaufanyie baharini.
Toka. Toka. Toka.
Oya, mjomba, mjomba, mjomba.
Umbwa zenu. Tena ninyi wa vijana ninyi ni maharamu.
Oya kwenda.
Wewe kijana, mimi wakati niko kijana mimi nilikuwa kama Tyson.
Poa, sawa fresh.
Fresh maniga.
Kenge.
Ila kitaumana.
Kweli hawa watoto hawajafunzwa na wazazi. Hapa barabarani. Ndio mnaona nafasi ya kuchezea. Pita. Ah, wewe nenda huko waue. Mimi napeleka wangu. Baba, mama, wewe wengine wakija tena ukule na acha makudu.
Alafu
Ah ah. Bakieni hapo. Napeleka huyu.
mimi ndio nilikuwa namtetea.
Nyanya nyanya nyanya. Mimi nisingefika hapa ninyi wote kama umeshazika. Kama nisingefika hapa ninyi wote ningekuta wameshazika. Unanitizama kama mshenzi twende.
Anko asante kwa kutusaidia.
Nyanya nyanya.
Rafiki yangu.
Twende.
Sasa yule anko angekuwa tungewawa hapa.
Alafu uache kuongea. Sitaki nisikie sauti yako. Ongewawa.
Ah, huyu wako naye bwana zingu.
Anatusaidia, tunamlomba radhi lakini atusikilize. Asante Mungu kwanza ametusaidia. Kama tushaga wawa
Ah, sijakuonaga kulikoni?
Nilikuwa nikasema niwasalimie.
Hey. Sawa, si tuko sawa.
Tuambie Mustafa.
Eh? Ah?
Mustafa.
Ah. Hey.
Mama chini.
Mustafa huyo huyo. Mdogo wake Idris. Mustafa mama Manuel. Mimi na Mustafa wapi na wapi? Koni.
Niambie, mimi njo mke wa Mustafa wa kwanza, unaniambia kuna hivi na hivi.
Teremuka huko twende.
Karibu mjomba. Shikamo.
Marahaba. Mko tu mnacheka tu.
Naam. Kwa familia zote ambao mnanifuata hapa hivi, kwa jamii yote mnanifuata hapa hivi, hapa Burundi hadi nje ya Burundi. Hapa kijijini ambapo tulipo tunafanya kazi, ijapokuwa ni nje na mazingira ambayo ya ustaa na hali na majukumu ambayo tunayofanya tukuta huku, ila tunapambana kufanya jamii zetu mfurahi. Naam, tunawaletea season ambayo ni Bad Uncle ama Beranko. Ni season nzuri ambayo inazungumzia familia, baba, mama, mtoto, mnaweza mkaifuata. Inapendeza sana. Yote kwa yote nitaka kuwatangazia kwa wazazi haswa ya kuwa tuna haja ya maakta. Mtuachie wa binti zenu, vijana wenu, waje tusaidie. Namba zetu za simu ndio hizi hapa hivi mnazoziona zinapita hapa. Mnaweza mkatupigia kwenye WhatsApp tuko pale. Kundi yetu inaitwa GSF Flex 5. Tunafanya kazi kama kazi, na acha mara moja nipite na pata hii fursa kumshukuru sana meneja wangu ambaye ni Lubangabanga Rodzi Mustafa. Kwa majina mimi mwenyewe naitwa MP Slim Mustafa. Mimi ni director wa hii movie. Niseme najisifia kuwa na nyinyi watazamaji wangu, najisifia sana kuwa na meneja wangu, najisifia sana kuwa na kiongozi wangu ambaye nipiga company kubwa sana ambaye ni director RM Galanga kutoka kwenye kundi la EGR. Nashukuru sana kwa msaada wako mkubwa ambao unipatia. Na vile vile pia niwashukuru ambao wamenipiga vita sana. Kwa maana ile vita ambayo na misukosuko ambayo mlikuwa mnanipiga ni kama vile imenipatia fursa na nguvu ya kujogea ambapo nilipo kwa saizi. Kuna wale ambao walijipiga kifua ambao sitaweza, walikajipiga kifua sitaingia location, wakajipiga kifua kuwa hivi haya na haya. Ila cha ajabu leo nimeingia location, season ya kwanza ndio hii hapa, season ya pili nani nakimbia, tunataka kuipata muda si mrefu. Sasa najiuliza umejipiga kifua, je, kifua mimi umejipiga, je hujaumia au? Kwa hiyo mdomo unaponza, ulimi ni mdogo sana, kanyama kadogo sana, ila kanapigisha matako ambayo ni matako makubwa. Kanapigisha makalio makubwa. Kwa hiyo tujifunze kwa kujistiri, kwa kuongea. Tufanye bifu ya kazi, tusifanye bifu ya maneno. Wazazi kama wazazi tunawashukuru sana kutupatia watoto wenu. Tunawashukuru sana kutupatia muda wenu wa kutusikiliza na kutufuatilia kazi zetu tunazifanya na kupoteza kazi ambayo watoto wanapaswa kufanya nyumbani, mnatupatia nao kama vile fursa kutuendelesha kikazi. Tunawashukuru sana na tuna imani kwa tutaangusha. GSF Flex 5 tuko hapo. Usikose kusubscribe, usikose kushare, kutia link yako ni ya muhimu sana. Chao. Asanteni sana.